Jina naitwa Mr. Kanyelele, ni mjasiriamali pia ni mkufunzi wa biashara katika sekta ya usimamizi wa biashara, yani biashara unaianza na mpaka kuikuza. Leo nina somo moja ambalo nimeliandaa zuri tu. Somo langu linasema namna ya kupata wazo la biashara. Wazo la biashara linakujaje? Yaani unawezaje ukapata biashara, yaani ukapata wazo la biashara kufanya biashara. Biashara jamani ni mbadilishano wa thamani kati ya kitu na kitu au kitu na kitu na fedha. Tunasema vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikisemea biashara simaanishi vile unavyofikiria, ila mimi namaanisha kupata wazo la biashara linalodumu. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa vizingatie na msingi, na leo unatoa kama utangulizi. Utangulizi huu utakusaidia sana kwa wewe ambaye bado unafikiria namna ya kuweza kujikwamua maisha yako, namna ya kujenga maisha yako, namna ya kuweza kutengeneza legacy kwa katika jamii yako, katika maisha ambayo unayaishi, ili yalete thamani, ni lazima uweze kubadilishana thamani kwa thamani. Sawa? Kuna pointi tano tu ambazo nimeziandaa kwa leo kama utangulizi namna ya kupata wazo. Cha kwanza kabisa, ukiwa unatafuta wazo la biashara, kanuni ya kwanza, andika unapenda nini. Andika tano tu. Tano tu. Hata kama zipo 20, 30 unavyovipenda, ila vitano viwekee nukta kubwa kubwa, yaani zizungushie nukta kubwa kubwa. Kwa mfano kama mimi napenda kutoa mawazo ya namna ya kutenda vitu mbalimbali katika jamii au katika maisha ya kila siku. Kama hivi nimekuletea hii video kwa ajili ya kuangalia namna ya kupata wazo la kuanzisha biashara. Mimi napenda kusoma vitabu, napenda kuandika vitabu, napenda kuelezea kama hivi, napenda kushauri watu. Kwa ni vitu ambavyo navipenda vyote. Katika hivi vyote ambavyo navipenda, nitachagua kitu hiki kimoja ambacho nitafocus nacho, lakini nikishakianzisha kile, maanake hata vile ambavyo navipenda naweza nikavifanya. Kwa mfano, unamkuta labda tajiri Mo Dewji anapenda labda tuseme biashara, lakini na mpira anaupenda pia. Kwa hiyo ndio maana kaja kuwekeza kwenye mpira, kawekeza kwenye sehemu ambayo anaipenda, sio kwa sababu tu ya maslahi na maisha yake. Ndio maana naenda na najitanua kila kuitwako leo. Umepata kitu hapo. Kanuni ya pili ni ya nini unakichukia. Nini unakichukia ndio kitu ambacho unaweza kupata wazo. Kwa mfano hapo ulipo pengine unachukia uchafu. Unaweza ukaanza biashara ya kuzoa takataka hizo, unaanza unaziweka sehemu, unaziwasha moto. Pengine hupendi hali ya kukaa bila maji, unaweza ukatafuta njia ya kupata maji katika mtaa uliopo. Pengine hupendi watu kusumbuka kupanda usafiri ambao sio salama, unaleta usafiri ambao watu wanasafiri kwa usalama na unapata pesa. Si unanipata kitu hapo? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo vinakusaidia kupata wazo la biashara. Andika vitu vyako vitano ambavyo huvipendi na kimoja utachagua, na nitakufundisha namna ya kukibadilisha kuwa biashara na kuweza kulipwa daily. Na kanuni ya tatu ni unaweza nini? Kwa mfano kama mimi naweza kuongea, naweza kuelezea kitu, naweza kuandika. Ni vitu ambavyo naviweza, naweza nikakifanya, tena sio kwa kufosiwa na mtu, sio kwa kufundishwa na mtu, ni namna ya kusimamia misimamo yangu na taratibu ambazo zipo kwa kazi ambayo nitaamua kuifanya. Kwa hiyo nikiandika vitu vyangu ambavyo naviweza, naweza labda wengine wanaweza kucheza mpira, wanaweza kufanyaje. Katika huo mpira ambao unaweza kucheza mpira, unaweza ukaanza kuuza jezi, ukaanza kuuza viatu vya wacheza mpira, kwa sababu kile kitu unakiweza. Mpaka mtu unakuwa unamshauri bana, ukivaa kiatu kama hiki unaweza ukawa unapiga tiki tak, unaweza ukawa unakimbia kwa staili hii. Kwa hiyo kitu unakiweza, yani unakiweza, unaweza mtu ukamwelezea vizuri na akakielewa. Umepata kitu hapo kijana. Tanzania ushinde wewe. Na ujuzi gani? Yaani kanuni ya tano ni ya ujuzi. Je, ni ujuzi gani ambao unauweza? Una ujuzi gani? Ni mwalimu, ni dokta, ni famasia, ni fundi pikipiki, Ni fundi nini? Kupitia huu ujuzi unaoweza, njoo nikufundishe uweze kupata kubadilisha hicho ujuzi ulionao na kufanya biashara na kuweka katika soko na kununuliwa kama vile maji yanavyonunuliwa sehemu popote ulipo. Kanuni ya tano na nyongeza, sababu natoa ni utangulizi, ni mazingira uliopo. Mazingira uliopo yanaweza kukusababisha ukapata wazo la biashara na ukafanikiwa kabisa. Mtu unaishi karibu na shule na kila siku unalalamika mambo hayaendi, mambo haya nini hivi, wanafunzi wanaoishi hapo wanakula nini? Haya, tukiachana na wanafunzi, watu wanaoishi pale ambao wako busy na kazi zao, unawahudumia nini? Huuzi. Ndio maana jana nilifundisha somo ambalo linasema kwamba uza, mtu yoyote anatakiwa auze, na lazima auze, lazima anunue. Ukataa usikataa, utauza na utanunua chochote ambacho ulichonacho, muda au nini au nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mazingira ni moja ya kichocheo ambacho kinaweza kikakupatia wazo la biashara na ukalifanikisha. Kama hujui namna ya kupata wazo la biashara vizuri, nitafute. Kuna vitabu mbalimbali nitakuelekeza, utavipata, utajisomea zaidi, na kuna video hizi hizi kama hizi ambazo nitaendelea kuzitoa, kwa sababu hii hapa nitoa kama utangulizi ambao itaenda kufanikisha jambo. Asante na karibu Tanzania namba moja kwa vijana ambao tunatakiwa tujenge taifa. Imeenda hiyo.